Ngojea Bishop. Tunaomba tukaweze kupigia Bishop makofi mzuri ya kumkaribisha hapa. Pigia makofi mzuri, karibu sana Bishop. Asante sana, asante sana. Amen, amen.
Asante. Bwana asifiwe. Nataka tuimbe wimbo mmoja wa kumwabudu Bwana na itakuwa ni vizuri na itakuwa ni baraka. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Amen. Amen. Hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna kimbilio aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine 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 aliye kama wewe. Hakuna tegemeo aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna kimbilio aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna msaada unaotoka kwako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana ni asante asubuhi ya siku ya leo. Mungu ni mwema asubuhi ya siku ya leo. Mungu ni wa baraka asubuhi ya siku ya leo. Father, we worship you this day. We bless your name, Jehovah. You are worthy, you are mighty, Jehovah God. We bless your name, Jehovah. Nothing can compare with you, King of glory. You are mighty, Jehovah God. You are able, Jehovah. We glorify your name this morning. We exalt your name, Jehovah. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Bwana. Tunakuinua Baba. Tunakuhimidi asubuhi ya siku ya leo. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna tumaini kama lako. Tunakuhimidi Baba. Tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo. Asante Mwokozi. Asante Bwana. Oh, Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana asifiwe. Tunaweza keti, tunaweza kaa, na ninataka tukaweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi, Psalm chapter 121, Zaburi 121, Psalm 121. Amen. Bwana asifiwe. Psalm chapter 121. Tunasoma pale kuteremka kidogo na tutabarikiwa. Bwana asifiwe sana. I will lift up my eyes to the hill. From whence comes my help? My help comes from the Lord, who made heaven and earth. He will not allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Behold, he who keeps Israel shall neither slumber nor sleep. The Lord is your keeper. The Lord is your shade at your right hand. The sun shall not strike you by day, nor the moon by night. The Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve your soul. The Lord shall preserve your going out and your coming in, from this time forth and even forevermore. Amen. Bwana asifiwe. Leo ningependa tukaweze kuongea kuhusu njia ambazo Mungu huwa anatumia kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Ama kwa lugha ya Kizungu, the ways God uses to help us. Bwana asifiwe. Njia ambazo Mungu huwa anatumia kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Mimi hata asubuhi ya siku ya leo nataka kuambieni ya kwamba Mungu amenisaidia, na hata wewe kulingana vile naona mlivyo, Mungu amewasaidia. Bwana asifiwe sana. Amen. Wangapi wamesaidiwa na Mungu kama mimi? Hata wale ambao wanatutazama kupitia mitandao mbalimbali. Amen. Najua mmesaidiwa na Mungu ndio mko hai asubuhi ya siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa anasaidia mwanadamu. Na katika kitabu cha Zaburi 121 tumesoma Biblia. Daudi akasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima. Bwana asifiwe sana. Pahali ambapo msaada wangu unaotoka. Na akasema ya kwamba msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na asubuhi ya siku ya leo ninaamini ya kwamba hata wewe unasema kama Daudi kwamba msaada wako unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Amen. Ili mtu akuwe mkamilifu, asubuhi ya siku ya leo ningependa kukuambia ya kwamba Mungu anakuja na kusaidia watu. Bwana asifiwe sana. Njia ni tofauti tofauti sana ambazo Mungu huwa anatumia ili akaweza kusaidia mtu. Na leo ningependa kuanza kuongea njia zile. Njia ya kwanza ni kwamba Mungu huwa anatumia supernatural way. Sema supernatural way. Bwana asifiwe sana. Na hiyo njia ya supernatural ni kwamba Mungu huwa anakuja na kukuonyesha huruma wewe. Wewe ikawa si mtu mzuri sana. Ukweli wewe sio mtu mzuri. Na hata hivyo mimi naona hata nyinyi sio wazuri sana. Lakini Mungu huwa anakuja hivi, anaangalia wanadamu hivi, anaangalia hivi, anasema huyu amefanya ile kitu ambayo hainifurahishi, hainipendezi sana. Lakini kwa sababu ya huruma zake Mungu anashuka na anakuja kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Huruma zake tu.
Wewe unajua ile kitu ambayo ulifanya last year. Bwana asifiwe sana. Huenda ikawa hasikufurahisha Mungu, huenda ikawa hasikumfurahisha Mungu aliye hai, lakini Mungu alikuacha tu akakusaidia kwanza, akakupa uhai na hata akakutendea mambo mengine mingi ambayo unaweza kukuambia hata ukipata nafasi asubuhi ya siku ya leo. Mercy is the primary form of help. Ndio msaada wa Mungu wa msingi katikati ya ubaya wetu, dhambi ambazo tumemkosea Mungu nasi, Mungu huwa anakuja na kutuhurumia. Sema huruma.
Huruma.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
God comes to bring divine compassion. Bwana asifiwe sana. Anakuja analeta huruma ya kiungu. Sema amen. Hallelujah. To distressed situation, granting relief where one deserves punishment. Hallelujah. Na ningependa kukuambia ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu angekuadhibu. Unajua kuadhibiwa ni kupewa punishment. Mungu angekuja na akuadhibu, lakini Mungu anakuja na kuleta huruma katika hali kama zile. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ningependa kukuambia ya kwamba huo ndio msingi wa kuweza kuondoa vizuizi katika maisha yako. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Ila mimi hupenda kuuliza, nimesema aje? Ya kwanza ni gani? Supernatural way. Bwana asifiwe. Supernatural way. Haleluya. Ile ingine ni divine acceleration and restoration. Bwana asifiwe sana. Divine acceleration and restoration. Bwana asifiwe. Mungu wanga anakuja na kuleta divine acceleration. Divine acceleration. Kukufanya ufanye ile kitu unafaa ukaweze tu kufanya kwa haraka haraka. Sema kwa haraka haraka. Analeta hiyo, anakufanya ukaweze kuwa na hatua ya kiungu. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi na kukurejeshea kwa haraka haraka. Na mimi naona asubuhi ya siku ya leo kuna mtu atarejeshewa kwa haraka haraka. Mungu akiangalia tu anakuletea huruma kwanza, hiyo kukuhurumia, anakuletea ile kitu ulikuwa unahitaji katika maisha yako. Ulimkosea ndio, lakini Mungu, wacha nikuonyeshe vile Mungu anafanyaka. Hata wale ambao wananitazama, Mungu anafanyaka hivi, anafunika macho kwa sababu ya huruma yake. Ulimkosea Mungu sana, lakini huruma zake zinafanya Mungu akaweza kufunika macho ili ukaweza kupata divine speed and acceleration katika maisha. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Wangapi wanasikia kwamba kuna kitu ambao walipoteza mwaka huu kama mimi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anakuja kwa spidi ambayo sio ya kawaida akaweza kukurejeshea. Sema amen. Haleluya. Ile ingine ni granting wisdom and strength. God gives wisdom to navigate complex situations and strength to endure, enabling men to defy mediocrity. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuja kukuletea hekima isiyo ya kawaida. Pengine last year ulikuwa kwa job halafa ambayo ulikuwa unalipwa vizuri, hii mwaka haiko. Bwana asifiwe sana. Pengine 2023 ulipata biashara ambayo ilikupea pesa mingi sana na ukakaa kusahau Mungu. Mniangalie, mbona mnaangalia chini nikisema hiyo? Ulipata pesa mingi sana na ukakaa kusahau Mungu. Mungu usamehe na ameshakusamehe tayari. Bwana asifiwe sana. Na anakuja kukupatia hekima isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe sana, ili ukaweze kukutana na hiyo hali ambayo inakaa kama haiwezekani katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Alafu ile ingine Mungu huwa anatumia ili kuweza kutusaidia ni Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Nakumbuka siku nyingine niliwaambia ya kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu wa mbinguni. Unaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema ya Matendo ya Mitume, Biblia inasema ya kwamba wanafunzi waliambiwa wakangoje Yerusalemu, na Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu akawashukia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu katika hali ambazo saa zingine hasieleweki. Roho Mtakatifu huwa anakuja kutusaidia. Haleluya. Na hata hapa naamini ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja na hata kutusaidia. Haleluya. God comes to empower us through purpose. Hallelujah. God assists men in fulfilling their responsibility. Na hata mimi Mungu amenisaidia kuweza kutimiza matakwa yangu, my responsibility. And you do the same to you. Atakuja kuweza kukusaidia ili ukaweza kukutana na majukumu yako. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So remember we are talking about the help of God. Mungu anakujaga ni Mungu tu anakujaga kutusaidia. Wewe usiseme haleluya. Usiseme ati wewe ndio ulinisaidia peke yako. Mungu alikutumia ili ukaweze kuja na kuweza kunisaidia. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Sasa kuna jambo lingine ningependa nikaweza kuongea kwa undani kuhusu destiny helper. Sema msaidizi wa hatima. Haleluya. Destiny helper. Kwa sababu Mungu huwa anakuja kukusaidia, kukuletea mtu ambaye anafaa katika haya maisha. Na Mungu alikuja kukuletea mtu wa aina hiyo, kusudi yake ni kwamba Mungu akakuweza kukufikisha katika hatima yako. Yule mtu ambaye ataletwa katika maisha yako, huenda ikawa hata sema nimekuja kukusaidia, lakini Mungu atamsababisha tu akaweza kuja kufanya ile kitu anafanyaga kila siku, na kusudi yake ni kuweza kukusaidia hatima ya maisha yako. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Having success in life, let me speak in English. Having success in life is impossible without strategic positioning or meeting the right people along your journey. Bwana asifiwe sana. Ili ukaweza kukutana na watu ambao wanafaa. Sema watu ambao wanafaa. Watu ambao wanafaa. Kumbe kuna watu ambao hawafai. Kuna watu ambao hawafai katika maisha yako. Na mwaka huu ambao ni wa supernatural abundance, mimi ninasema ya kwamba watu ambao hawafai katika maisha yako wakaweza kuondoka wakiendaka. Sema amen. Mungu mwaka wa 2026 akaweza kukuletea watu ambao watamaanisha katika maisha yako, ambao watatengeneza hatima ya maisha yako. Haleluya! Katika maisha ya kila mtu kuna mtu mmoja ama watu wawili, unanisikia vizuri? Kuna mtu mmoja ama watu wawili ambao Mungu aliwaleta ili wakaweza kuleta tofauti katika maisha yako. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Then who is a destiny helper? And destiny helper is someone who comes into your life to assist you to get towards success in life. Bwana asifiwe sana. These two people play a strategic role whose absence will stop you from reaching your goal or desire. Wacha kukasirika, wacha kukasirika. Mungu ni yeye hutuma watu, na maombi yako asubuhi ya siku ya leo ni kwamba Mungu akaweza kukutumia watu ambao wanafaa katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kama vile nilivyosema, A destiny helper does not necessarily know they are a destiny helper to you. Hawajui, they don't know. They just live their life and do what they do naturally. But what they do has a significant impact on your journey, which you might only realize after you reflect your progress later. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu aliletwa tu na Mungu katika maisha yako, na huyu Mungu mtu atabadilisha maisha yako. Na mimi naamini asubuhi ya siku ya leo wewe ulifanyika mshirika wangu, ili nikaanza kuleta tofauti katika maisha yako. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Naamini Mungu anaenda kunitumia kwa njia iliyo kubwa ili nikaweza kufanya tofauti katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata kama unaweza kufanikiwa bila hawa watu, kama vile walivyoita, wacha nikuambie, they offer help. Their presence makes things easier. Kuwa kwao katika maisha yako inafanyanga maisha yako ikakuwe rahisi. Sema amen. Sema kama mimi Mungu naomba. Kama hutaki kusema mambo yako itaendelea kukwama. Sema mimi Mungu naomba ukaniletee watu ambao watasaidia hatima ya maisha yangu.
Mimi Mungu naomba ukaniletee watu ambao watasaidia hatima ya maisha yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba.
Jina la Yesu Kristo ninaomba.
Hallelujah. I want to show you four types of destiny helper. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Number one, burden bearer. Wabebaji wa mizigo. The first kind of destiny helper you need for extraordinary success, for supernatural abundance. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Is in life is burden bearer. A burden bearer is someone who stays with you. Ni mtu ambaye anakaa na wewe. Hallelujah.
Amen.
During difficult times and helps you with the situation you naturally get overwhelmed by. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Burden bearer can come in different form. Na ninataka ukaweza kukumbuka hili kwamba nimesema ya kwamba mtu ambaye atakufikisha kwa hatima yako hata hatasema, hatajua ya kwamba ati amekuja kukufikisha katika hatima yako. Bwana asifiwe sana. Hata hatajua, atakuja kufanya ile vitu anafanyanga kila siku. Bwana asifiwe sana. Ile vitu anafanyanga kila siku, kumbe ni mtu ambaye anakuja kukusaidia katika hatima yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wa kubeba mizigo. Si Mungu aniletea watu kama hao katika kanisa hili, watu ambao ni watu wa kubeba mizigo. Nikisema ninataka gitaa, gitaa inakuja, hakuna kufanya mchango. Bwana asifiwe sana. Nikisema ninataka gari kama ile gari ambayo ninahitaji, gari inakuja na hakuna mchango. Ni mtu mmoja tu peke yake. Sema amen. Mtu mmoja tu ameenda kwa Toyota na akaniletea Toyota Hiace. Sema amen. Mtu mmoja tu katika maisha akaniletea gari ambayo ninataka saa hii ambayo inaitwa Harrier. Haleluya! Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya! Burden bearer, wabebaji wa mzigo. Haleluya! Ninahitaji gari ya Harrier lakini hakuna pesa, lakini there is a burden carrier somewhere who God has mandated to purchase a Harrier for BISHOP Mulwa. Piga Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya! Ni Mungu akakuletee watu ambao watabeba mizigo yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. It can be a relative whom gives you finances Who brings to you financial assistance from time to time until you are financially stable. Kama wewe uko hapo na relative yako alikulipia school fees na hujawahi enda kumwambia asante, Mungu anakuona tu. Kama uko hapo tu na relative yako alikulipia nyumba miezi 2 na hujawahi mwambia asante, sio rahisi. Huyo ni burden bearer ambayo aliletwa kwa maisha yako na Mungu peke yake. Sema amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naweza kuwa ni wanafunzi wa university kama wale wanafunzi wa shirika wetu Twins. Unajua hawa wasichana wanafanyika kazi nzuri hapa. They might not be available every time, but they do something. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The assignment of burden bearer is to save you from being overwhelmed. Usishindwe na using'ang'ane. Bwana asifiwe sana. Sema, Mungu wa mbinguni, niletee wabebaji wa mizigo kwa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. If you don't have people handling those little things for you, you might not have enough time, energy, and resources to focus on other aspects of the journey to success that cannot be outsourced. Bwana asifiwe sana. I want to show you one of Paul's destiny helpers in the book of 1 Corinthians chapter 16 verse 15 to 18. Bwana asifiwe sana. He was from the house of Stephanas, who were helping with providing for his upkeep while he focused on the work of the ministry. Bwana asifiwe sana. Wewe ni nini ambayo unatoanga kwa watu? Bwana asifiwe sana. Yule mtu ambaye alikukombolea nyumba wakati ulikuwa unahitaji, uko na shida, huyo ni mtu wa muhimu kwako. Haleluya. Paul alisaidiwa na huyu na hii familia ya Stefano ambao walikuwa wanaangalia mahitaji yake, walikuwa wanaangalia shida zake za msingi alipokuwa anaendelea katika kazi ya huduma. Shida zake za msingi ni kama chakula ambayo anachokula. Kama siku za leo chakula ni expensive sana. Ukiona mtu anakununulia tu paketi moja ya unga, huyo ni mtu ambaye ametumwa na Mungu kwako. Usijaribu kupuuza mtu wa aina hiyo. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. In the Acts of Apostles chapter 6 verse 1 to 15, sitasoma yote. There was a seven deacons appointed. Hallelujah. They were appointed to help in the work of the ministry. And they also served as burden bearers to the apostles. Hallelujah. Je, wewe ni deacon kwa hii kanisa? Wewe ni mzee wa kanisa kwa hii kanisa? Unasaidianga bishop wapi? Ama kazi yako tu ni kukula tu? Wacha niwaambie hata wale ambao wa kanisa zetu na wanatutazama. Kazi yako usaidiangi pasta. Umeacha tu pasta ang'ang'ane tu peke yake. Lakini kuna baadhi ya akikuita unakujaga. Bwana asifiwe. Kuna baadhi pasta akikuita tu kwa sababu uko na sadaka, kuna kukula, wewe uko hapo. Lakini vitu vingine huwezi msaidia. Haleluya. Kama ule mzee wa kanisa alinunulia hii kiatu, Mungu ambariki sana. Sitaki kusema ni nani. Bwana asifiwe sana. Kiatu shilingi 3,000. Kiatu tu unaweza ona kama ni kidogo. Wewe ulinunua kitu gani? Ama ukitoa sadaka ya 50 umemaliza? Mimi sijaongelesha wale wa mitandao, endeleeni kutoa shilingi 50. Mimi naongelesha washirika hapa.
Ukitoa shilingi 100 umetosheka. Toa pesa mzuri na ukafanyike mtu wa kubeba mzigo kwa ajili ya mwingine. Sema amen. The other type of a destiny helper are gifted men. Sema gifted men.
Gifted men.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
They are destiny helper. They are skilled and they have abilities to create. They have abilities to create realities that you desire. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa na wasaidizi wengi ambao watakufanyia kazi mzuri. Gifted men. Sema gifted men.
Gifted men.
Watu ambao wako na ujuzi na watakusaidia. Nashukuru Mungu kwa sababu kwa hii kanisa letu tuko na gifted men. Sema gifted men. Haleluya. Tunapotaka kuwekewa tile kama hapa Kimanzi yako, pigia ndugu yetu Kimanzi makofi. Nataka kutengenezewa kazi za chuma kama kujenga dirisha, chifu wako, pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Kwa shule yetu hatusumbuki na waalimu. Sema amen. Hallelujah. You will need this kind of people in your life. Hallelujah. Kwa hii kanisa pia kuko na mafundi wa kushona. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Mtu wa university kama wale wasichana wetu twins. Bwana asifiwe sana. Wanaweza kuwa wanapenda hii huduma sana, lakini hawawezi kuimba vizuri. Sema kuimba vizuri. Unajua kuimba vizuri ni gift. Hawawezi kuimba vizuri, na kama huwezi kuimba vizuri, usishikage hii microphone kwa sababu utatupoteza na watu hawata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. So kuna watu ambao uko nao hawawezi kudesign graphics. Unajua kudesign graphics. I wish watu wa mtandao mngeonyesha zile graphics iko hapa kanisani. Kama hii iko hapa imechorwa ngari ya shule, kama ile imeandikwa God can do anything anytime anywhere. Tunahitaji watu wa graphics kama Timo. Bwana asifiwe sana. Ni Timo anafanya kazi nzuri kwa hii kanisa. Hallelujah. Graphic designer. In as much as wewe unaimba vizuri aje, kuna kitu ambayo watu wengine wanajua na wewe unajua. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You are there, you don't have the knowledge of public address system. Nikikutuma hapa hii mixer, hautajua jinsi ya kuioperate. Hata utaniuliza hizo vitu vingi nitakufanya nini, lakini Mike anaelewa hizo vitu vingi ni kwa kufanya nini. Ambia jirani yako kwa kaa kwa laini yako. Ambia jirani yako kaa kwa laini yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako kaa kwa laini yako. Haleluya. So these kind of people are very, very important in your life. Gifted men and women. Hallelujah. You need destiny helpers who can do the things you need. Kwa kufanikiwa kwa biashara yako, hapa najua kuna watu wa biashara. Kwa kufanikiwa kwa biashara yako, you need this gifted men. Hallelujah.
Amen.
Their input creates a new turn in the trajectory of your business or even organization. Hallelujah.
Amen.
There are people who have got spiritual gift. Kuna watu ambao wako na karama za kiroho kama BISHOP Mulwa wako na karama za kiroho. Pende usipende. Hallelujah. Hallelujah. Toa kabisa, toa kabisa unipatie. Toa tu unipatie. Hallelujah.
Amen.
Amen. Poleni watu wa mitandao. Amen.
Mungu ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So gifted men and women are very, very important. Hallelujah. Moses in the book of Exodus chapter 31 verse 2. Moses wouldn't have succeeded in building the ark of God without the input of skilled men like Bezalel. Nimesema Exodus chapter 31 verse 2. Kuna huyo mtu ambaye alikuwa anaitwa Bezalel. Hata kama unasikia unajua aje, wewe ni mjuaji aje. Kwa nyumba yako utafika mahali ambapo kuweka roof hautajua. Hautajua kuweka roof. Itakubidi uite mtu ambaye anajua roof. Kwa hiyo katika maisha yako you need this kind of a destiny helper. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Then number three, naendelea na kumalizia. Number three, you need men of influence. These are leaders. You need men of influence. Men of influence. Watu ambao ni tajika. Sema tajika. Watu ambao ni tajika. Tembea nao utaomoka. Sema amen. Tembea na watu kama hao kiwango yako itainuka. Kuwa associated na watu kama hao. Men and women of influence. Hallelujah. They are the kind of people you need to reach great success in life. And these people are of influence. They are the kings of the house. Men who have gotten extraordinary results in their field and have earned respect of their generation over time. Yaani hao watu wameheshimika katika jamii na kwa muda wa kiasi fulani hawa watu wameshafika mahali ambapo jamii inawajua na inawaheshimu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Amen. Wangapi wanajua men of influence kama Bishop Mulwa? Haleluya. Amen. Katika ulimwengu wa biashara niko hapo. Haleluya. Singependa nikaweza kujisema sana, lakini wewe angalia ile watu unatembeanga na wao. Unatembeanga na mtu mwingine hatueleweki. Unatembeanga na mtu ambao tunavuta bangi. Maisha yako itakaa tu hapo hapo. Sio utakuta kutembea na watu ambao ni wa maana. Sema watu wa maana. Haleluya. Kuna msemo inasemanga na pia inasemanga na Kikuyu na Kikamba, kutika mkundu na mkundu ndaye maukundu. Mtu ambaye ako na upele, sema upele. Ukikaa na yeye lazima utashikwa na upele pia. Na asubuhi ya siku ya leo, wewe tafuta kukaanga na watu ambao ni tajika katika jamii. Saa ingine hawapatikanani. Hata ukikuja kujaribu shida na mimi nitakufukuza, kwa sababu saa ingine utakuwa unaniharibia time. Sema time. Saa ingine utakuwa unaniharibia time na mimi nitakuondoa kwangu haraka haraka, kwa sababu ningependa kwenda kwa shughuli zingine. Men and the women of influence. Wewe unakaa na wadada wa aina gani? Wale ambao tu kazi yao ni kushinda wakiongea tangu asubuhi, wakisengenya bwana zao, wakisengenya majirani. Kazi yao tu ni masengenyo. Na wewe umeokoka na unashinda na wao. Angalia wale watu unakaa na wao ni watu wa aina gani, mpendwa. Haleluya! Ndio ukaweza kupanda juu. God is going to use this type of a person to elevate you to the next level. Na katika mwaka huu wa 2026 nataka uchague marafiki. Bwana asifiwe. Chagua marafiki. Kuna wengine wanashindana na watu ambao ni makahaba na wameokoka. Leo hii wachana na watu wa aina hiyo. Kuna watu wengine wanashindana na watu ambao wanakuambia ya kwamba wachana na bwana yako. Uniangalie vizuri. Look at me. Kuna watu wanashindana na wao wanakuambia, kwani mimi niko na bwana? Ujinga, toka huko.
Amen. Kwani nimetukana mtu? Mimi sijatukana mtu. Mimi niko online. Sijatukana mtu. Bwana asifiwe sana. Unashinda na watu wanakuambia hiyo ndoa yako, kwani hiyo kabwana yako. Tena anaita bwana yako kabwana. Toka huko, huko kuna ujinga mwingi. Na Mungu hatatumia watu kama hao kuweza kukupandisha katika level ile nyingine. Hallelujah. So men of influence are very, very important. They are men of success and influence. They can bring you into their harvest and compress years of labor and sweat into a day. Into a day. Hebu niangalieni hapa. Saa hii President Ruto, sema Ruto. Ruto atembee kwa hii kanisa yetu. Mimi ninakuanga na mchoro ya hii kanisa vile ninataka iwe ya ghorofa na iko smart sana. Pengine nitawatumia hii wiki muone ni mjengo gani tunataka kujenga hapa. Ruto akikuja hapa, that 200 million tunahitajika kwa kutengeneza hiyo kanisa, pengine itapatikana. Lakini sasa tutachukua muda mrefu because no man of influence has visited our church. Lakini ninaomba hivi karibuni mtu wa aina hiyo atembee kwa hii kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Tutolewe kwa level hii na tupelekwe kwa level nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu atakuja katika maisha yako ili kuweza kubadilisha hatima yako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamefika saa hii, leo tunaongea njia ambazo Mungu anatumia ili kuweza kukusaidia. Na tulisoma kwa kwanza katika kitabu cha Zaburi 121. Daudi akasema ya kwamba ninaenda milimani nikaangalie msaada wangu unatoka wapi, na akasema ya kwamba msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Piga Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya! We are talking about men of influence. Men of influence are very, very important. These people are going to come into your life and change everything for the better. Hallelujah. Hallelujah. Let me tell you something. People do not just pay attention to you unless they are attracted. For these destiny helpers as men of influence to help you, they must be attracted. Lazima wakuwe attracted na wewe. Wewe unakaanga namna gani? Siku mingi naambiaga wanaume hapa, vaanga vizuri. Wacha kuvaanga kama mtu mwingine akaeleweka. Kuanga mtu smart. Hata kama unafanyaga kazi ya garbage collection. Vaanga smart za ingine. Hivi mtu akikuona hivi hata kuongopa, lazima uattract mtu yeyote anayekuangalia. Sema amen. Haleluya. Ninakuambia siku moja nilitembea, uniangalia. Siku moja nilitembea Nyayo. Najua wanaweza kuwa wananisikia. Nilitembea Nyayo. Nilikuwa nataka ile barua permit ya kwenda Southern Sudan. Na by then niliambiwa inachukua wiki ngapi? Wiki mbili. Wiki ngapi? Wiki mbili. Lakini mtu aliniangalia hivi, nimevaa tu hivi. Hiyo siku sikuwa na shati ya bishop, na sikuwa na hii nini ya bishop. Hiyo siku mtu aliniangalia tu hapo hivyo akaniuliza, "Wewe ni brother ya deputy president?" Nikanyamaza, sikuongea. Akaniambia kuja. Na ni mtu mzima. Kuna kuwaga na maaskari hapo, lakini hakuna askari hata mmoja aliniongelesha. Nikaenda na tukaingia kwa lift na yeye. Tukaenda hivi tukashuka kwa ofisi yake. Akaambia msichana, andikia huyu hiyo barua kwa haraka haraka sana. Nikapewa hiyo barua na kesho yake nikapanda ndege nikaenda Southern Sudan. Dakika moja. Bwana asifiwe. Sasa wewe siku zote unavaa matambara. Sisemi kuvaa matambara, hata mimi navaa matambara. Wakati niko kazi hapa hata utajua utatafuta bishop ukose. Lakini sio siku zote. Badilisha vile unavyovaa. Bwana asifiwe. Badilisha vile unavyovaa. Kama wewe ni dada, vaa nguo mrefu. Wacha kuvaa nguo ambayo ukiketi chini utaanza shida. Vaa nguo mrefu inafika huko. Bwana asifiwe dada. Bwana asifiwe dada. Wacha kuvaa kuletea aibu hapa kanisani. Vaa nguo mzuri.
Sema amen. Vaa vizuri ueleweke. Bwana asifiwe. Boaz was the man of influence in the book of Ruth chapter 4 verse 1 to 12. Tutasoma. Boaz was a man of influence. Ruth needed. Na Biblia inasema ya kwamba maisha yake ilibadilishwa na huyo mtu forever. Sema forever. Hallelujah. He was a man of influence. Alikuwa ni tajiri, mdosi. Sema mdosi. Lakini sasa Ruth, nasomaga story ya Ruth, akaambiwa na huyu mama alikuwa anaitwa Naomi, ati wewe enda ukakae tu hapo karibu na huyo Boaz. Alimpoteza. Hakumpoteza. Bwana asifiwe sana. Ati enda ukakae kae tu hapo karibu na yeye. Na maisha ya Ruth ilibadilikia hapo. Wewe unakaanga namna gani? Can you attract somebody? Hebu ndio jirani yako. Can you attract somebody? I wish ningekuja hapo huko, lakini niliwaambia ya kwamba hivi karibuni tunapata kamera zitakuwa zinaniwezesha kuja pahali huko. Bwana asifiwe sana. Unakaanga namna gani? Kuna siku moja utaonekana smart kama mke wa Nicholas. Kuna siku moja utaonekana smart kama Judy. Nimetaja hao kwa sababu hakuna pahali wanaweza nipeleka au hata nikiwataja hatuna shida na wao. Haleluya! Hata mabwana zao hakuna, hao ni wazuri tu kwangu. Kuna wengine hapa wakisema kwa kamera hivi utasikia kesi baadaye, lakini sioni pahali siku anaweza nipeleka. Si unasikia hata yeye nimemtaja kwa. Haleluya! Bwana sifiwe sana. Haleluya! Nehemiah needed access to the king for successful completion of the wall of Jerusalem. Sema amen. Amen. Niko na dakika ngapi? Dakika 5. Haleluya. Alihitaji, Bwana asifiwe sana. Alihitaji mtu wa kumconnect, basi sema kumconnect. Joseph of Arimathea in the book of John chapter 19 verse 38 42. An influent man was needed for the prophecy of Jesus being buried in a new tomb to come to pass. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Then the class of number 4, namba 4, kwa wale watu ambao watasaidia hatima yako. Bwana asifiwe sana, ambao Mungu hutumia wanaitangwa wasaidizi wa hatima wa kiungu, divine connector. Sema divine connector. Divine connectors are the four destiny helpers you must have. Unlike the remaining, they do not necessarily possess skills and resources that can change your life or make things easier. But they can connect you to people who do. Bwana asifiwe sana. Divine connectors are bridges between where you are and who can take you to where you want to be. Bwana asifiwe. Unaona, niwapatie example ya Charlie. Huyu Charlie hata yeye hana shida na mimi aje kwa mtandao. Huyu pengine unamwangalianga hivyo, lakini anaweza kuwa kuna njia ambayo itanifanya nikaweza kufikia mtu fulani ambayo ninahitaji kwa hii kanisa kupitia yeye. That is why unahitaji kuheshimu kila mtu. Unaona huyu kijana wa Kimani, the same. Pengine Kimani hajui, lakini anaweza kuwa na amegusana na mtu ambaye anaweza kufanyika msaada hapa. Sema amen. Ndio sababu unahitaji ukaweza kuheshimu kila mtu. Sema kuheshimu kila mtu. Kuheshimu kila mtu. Sema kuheshimu kila mtu. Bwana asifiwe. Unaona hata hapa kanisani, wazazi wengi hapa kanisani wamefanyika washirika hapa kupitia watoto wao. Alafu wewe unataka kudharau watoto wa Sunday. Bwana asifiwe. Yes, divine connector. They are bridges. Wao ni daraja ya kupitia ndio ukafike pahali ambapo unatakikana kuwa. Bwana asifiwe sana. The ministry, unisikize hiyo kizungu vizuri, hata kama wale unanitazama. The ministry of divine connectors is one of the many missed out on because in themselves they do not look like they can make any contribution. A divine connector can be the driver or outfit of a great man you want to meet. Naweza kuwa ni mfanyikazi wa nyumbani wa mtu ambaye ni mkubwa sana, unataka kukutana na yeye. Wangapi wanashika kitu hapa? Bwana asifiwe. Heshimu kila mtu unaona kwa hii dunia. Penda kila mtu. Kwa kanisa yetu tuko na msemo unasemanga love God, love people and make disciples. Love people, si watu wachache, love everybody. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anaweza kuwa ni mtu ambaye anakaanga hapo kwa gate, askari. Bwana asifiwe sana. Huyo askari anaweza kukufanyia vitu ambaye hujui. Haleluya. Wanaweza kuwa hata kuajiri, but they can speak about you to the CEO whom they have built a relationship with over the years. Nataka mkaweza kunisikiza vizuri. Huu ni mwaka wa supernatural hapa, lakini heshimu watu wote. Yule ambaye unapata hapa akitembea tembea hapa, anaweza kuwa Bwana asifiwe sana, anaweza kuwa huyo ndiye atakupita pahali ambapo unataka, lakini ukimdharau hautaenda popote. Wangapi wanaelewa kitu? Bwana asifiwe sana. They can be those people. Hallelujah. One would think that since divine connectors have access to these people, they should be great themselves. But it isn't always that way. They can be living fulfilling life in their own low esteem. Wanaweza kuwa wako pale chini, lakini wametosheka pale, lakini watakupeleka mpaka pahali ambapo utafika. Wacha nikupatie example. Mwaka wa 1997, mnaniangalia? Look at me, look at me, wacha kuangalia chini, wacha kuangalia kando kando. Bwana asifiwe. Mwaka wa 1997, no, not 1997, 1999, nilitaka kufanya harusi. Kufanya nini? Na harusi haifanyiki na pesa kidogo. Sasa nikashindwa nitafanya namna gani. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Peter, na tulikuanga kwa ofisi na yeye jirani jirani. Peter akaniambia, akawa alikuwa anafanya kazi mahali hapo pale alikuwa anafanya kazi, akakuja kwangu, akasikia mdosi wake akisema, nataka kuandikiwa signboard za hapa nje na za kanisa yetu, na kanisa yetu nataka ziandikwe signboard mingi sana, kwa sababu walikuwa ni wageni sana Ngong. Nikitaja hapo utaanza kufikiria ni kanisa gani. Hiyo kanisa inaitwa Sita. Bwana asifiwe sana. Christ is the answer. Sasa huyu kijana akaniambia, pastor wetu alipokuwa pale kwa ofisi akasikia akisema hivi, akamwambia niwache nikuonyeshe mtu ambaye anajua kuandika hizi vitu vizuri, anaitwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Akamwambia enda umlete saa hii. Nikapelekwa hapo. Nilipopelekwa hapo nimepewa kazi saa hiyo, saa hiyo, saa hiyo. Nikapata ile pesa nilikuwa ninataka ya kwenda kutembea kwa Reverend, kwa Mama Timo, nikapata pesa kidogo, na kuanzia hapo hiyo wiki nikapata kazi nyingine zilizokuwa zinafuatana. Yule mtu ambaye unakaa na yeye, kuwa careful na huyo mtu, huyo mtu ndiye atakusemanga kwa watu. Sema amen. Hallelujah. Esther needed Mordecai to connect her to the king. Esther chapter 2, verse number 7. Ruth needed Naomi. Ruth needed Naomi. Ruth needed Naomi to connect her to God. Joseph needed the king cupbearer To enter the palace. Hallelujah. Genesis chapter 41, verse 1 to 14. Naaman needed his maid to connect him to the prophet. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And so, in the Bible. Hallelujah. Aaron and Hur were Moses' destiny helpers when the children of Israel were fighting. Exodus chapter 17, verse 12 to 14. Barnabas, John Mark, and Silas were destiny helpers to Paul in the work of the ministry. Acts of Apostles chapter 4, verse number 36. The household of Stephanas was also Paul's destiny helper, taking care of his needs. First Corinthians chapter 16, verse 15 to 18. The seven deacons were destiny helpers to the apostles that helped them focus on prayer and the preaching of the word. Then Ministerial was a destiny helper to Elijah. Bezalel was a destiny helper to Moses in building of the ark. Exodus chapter 31, verse 2. The king was Nehemiah's destiny helper on the rebuilding of the walls of Jerusalem. The cupbearer was Joseph's destiny helper to get to the palace. Genesis chapter 41, verse 1 to 14. Joseph of Arimathea was one of the Jesus' destiny helpers that ensured his burial in a new tomb. Alimuondokea andiko kwa kaburi yake. Simon of Cyrene was another of Jesus' destiny helper when he helped Jesus carry the cross. Matthew chapter 27 verse 32. Unakumbuka ule mtu ambaye alisaidia Yesu kubeba msalaba? Amen. Hallelujah.
Amen.
Na asubuhi ya siku ya leo ningependa ukaweze kuelewa hivi, hata kama hiyo ujumbe tutaendelea siku ingine. God has got channel he will choose for you to be helped. Mungu ako na njia ambazo atatumia ili kukuletea msaada, kwa sababu Mungu ndiyo husaidia watu. Usimame juu. Haleluya.
Amen.
Usimame juu. Ukisikia tusimame juu, usimamange haraka haraka. Haleluya. Na waimbaji wanakuja mbio mbio hapa. Haleluya. Destiny help. You need a destiny help. Mungu aliye mwaminifu, Mungu aliye mwaminifu anataka kukusaidia. Kumbuka tulisema ya kwamba Mungu anataka kukuonyesha huruma zake. Mungu anataka kutuma spidi ambayo sio ya kawaida ili ukaweza kufanikiwa na ukaweza kuendelea kwa utukufu wa jina lake. Mungu ni mwema na ni Mungu mwaminifu. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Twasema ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema kwetu na wewe ni Mungu wa neema nyingi. Asante Bwana kwa sababu Mungu umetuambia ya kwamba kuna njia ambazo utatumia ili kuweza kutufanikisha, ili kuweza kuja na kutusaidia. Naomba Mungu kafanyike msaada kwa kila mmoja wetu. Asante Bwana, asante Mwokozi. Tunakubariki, tunalitukuza jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.